Karibu sana mdau wa soka. Leo ni siku nyingine tena tumekutana na Lubega. Huyu tunatambua kabisa ni mwana Yanga, amekuwa akiisifu, amekuwa akikosoa, lakini leo inaonekana na yake ya kuzungumza mengi sana, maana simu zimeita kweli kweli, imebidi nimwalike aje studio kwetu tuweze kuzungumza naye. Ndugu yangu, leo Yanga anacheza na Mashujaa. Umeangalia michezo miwili iliyopita, amepata alama tatu mbele ya Dodoma Jiji, tena kwa goli moja dakika ya 86 kalifunga Mudathir Yahya. Tuanzie hapo, Yanga inafeli wapi hivi sasa baada ya ligi kuwa imerejea?
Kila mchezaji kwa sasa ana kiwango kibovu kwa maana ya kwamba quality yake imeshuka, alafu papala imekuwa ni kubwa. Sidhani kama Gamondi ndio kitu anachokifanya kwa wachezaji kwamba kuachieve kuwapa kile kitu, lakini usema kweli wamekuwa kwenye mazoea makubwa ambayo yanafikia sehemu yanawaumiza mashabiki wa Yanga African kwa sababu hawatoi kile kitu ambacho walikuwa wanakitoa before kabla break ya timu za taifa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwa sasa hivi Yanga inatakiwa ijifunze kitu na irekebishe vitu kwa sababu imekuwa na kiwango kibovu, wachezaji wamekuwa wakicheza katika hali ambayo si ya kishindani. Yaani sasa hivi wanavyocheza unaweza ukasema wanacheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kiwango walichokionyesha kabla hawajaenda break ya AFCON na wanachokionyesha sasa hizi ni vitu viwili tofauti, yani ni mbingu na ardhi. Ukimuona Pacome sio yule ambaye alikuwa kwenye break, ukimuona labda walau kidogo wachezaji wa ndani wanaweza unamwona Mudathir kidogo ana uchungu na Yanga Africa, lakini wengine waliobakia unaona hata mtu anacheza mpira wa ovyo anacheka. Yani tuseme ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine hakimuumi, kwa sababu yeye anaona labda yale ni sehemu ya maisha yake, atapita ataondoka, lakini kinachotokea ni maumivu kwa mashabiki. Mashabiki sisi ndo tunaumia kwa sababu mwisho wa siku tunataka kile kitu kizuri, na kutokana na fedha iliyowekwa pale, wachezaji walivyosajiliwa, mishahara wanayolipwa, kila kitu wanachofanyiwa, wanakaa sehemu nzuri, wanapata sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, lakini mwisho wa siku wanachokileta ni utoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaoumia ni sisi. Unaona mtu hayuko serious hata na anavyokuwa katikati ya uwanja na anachokicheza na yani kifupi anachokionyesha hakikai sawa.
Kuna baadhi ya mashabiki nadhani watakao kuwa na kutazama hivi sasa wanaweza waka doubt hicho ambacho unachokizungumza wewe hivi sasa kwamba Yanga wao wanaweza wakasema bado iko bora zaidi, lakini imekuwa na mapungufu. Wewe unaweza ukawaambia nini hawa ambao wanaweza wakadoubt hiki ambacho unakizungumza wewe hivi sasa?
Bro, yani sasa hivi tunakwenda mzunguko wa pili. Kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza kadoubt, lakini mtu anayeona mpira anajua kabisa sasa hivi viwango vya wachezaji wengi Yanga vimeshuka. Tunakwenda mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili ni mgumu sana. Kwa hiyo unatakiwa kuleta asilimia zaidi ya 100 na kidogo ili uweze kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri. Lakini ukicheza kwa kawaida, mwisho wa siku ndo kama hivi unaona hata leo wakicheza kawaida vile vile wakaadhibiwa, kwa sababu Mashujaa nao ni timu ina kocha na mbinu na benchi la ufundi lipo, viongozi wapo nao wana kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona hata mimi nasema unajua ni vile tu wanasema mapungufu ya kibinadamu katika mchezo. Siku ile Kagera alikuwa aondoke na pointi 3. Ndio maana nimekwambia kwamba ukiona kwa jicho la kishabiki huwezi kuelewa, lakini ukiona kwa jicho la mpira unaweza ukaelewa nini ambacho nakizungumza. Kwa asilimia nyingi ukikaa sisi tunaofuatilia, tunaotazama mpira, tunaona hatua by hatua, tunaona kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mpira, tunagundua kwamba viwango vya wachezaji wa Yanga haviko sawa kwa asilimia kubwa. Yani kiufupi wanacheza mpira wa mazoea, yani wameanza kuizoea. Sijui walikuwa wanajitafuta wapate majina, washangiliwe na nini, lakini kuifanya kazi kama kazi, hizi haifanyi kazi kama kazi, wanacheza kwa mazoea. Unamwona mtu sehemu ambapo anatakiwa kufunga anacheza utoto, sehemu ambapo anatakiwa kucheza vizuri yani ni vitu vya vululu vululu. Yani kiufupi wamekuwa asilimia kubwa kama wachezaji wa mbele wamekuwa ni wazururaji, yani hamna wanachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku inabidi sasa mtu mwenye uchungu na timu ndo aamue matokeo.
Nadhani hivi sasa Yanga kwa zile kauli ambazo watu wanazungumza, unaamini kwamba hawa wachezaji wengine ambao hawakuwepo kwenye kikosi ndio walikuwa wanaleta mchango mkubwa sana kwenye ile Yanga ambayo ilikuwa ni ya moto kabisa kabla ya kusimama kwa ligi?
Hapana, unajua shida ni kwambie kitu kimoja. Unaona ni watu wanasema inabidi unapokuwa professional player ukue.
Unapokuwa professional player ina maana ufanye kitu ambacho kilikuleta. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona wachezaji, unajua hawa wachezaji wengi wanaokuja Bongo, inafikia sehemu wameshagundua Bongo ukifika ukipiga chenga wanakusifia, unalewa sifa na kiwango kinapotea. Wanashindwa kupata role model wazuri. Unamwona kwa mfano Cristiano Ronaldo, unamwona Messi. Mwisho wa siku wale wanajua ni nini wanakifanya. Ndio maana mpaka leo huwezi ukamfananisha na mtu mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku wanalewa sifa. Kama wamekuwa sasa na mabinti wa kibongo hatujui, wamekuwa walevi hatujui. Yaani mwisho wa siku wanavyovifanya tuseme wameelewa. Yaani unajua ni mtu anashindwa kucontrol superstar wake. Ndio mwisho wa siku unakuta anafanya vitu ambavyo haviendani na yeye. Kwa hiyo ukiweza kucontrol superstar wako utaendelea kuwa mchezaji mzuri na utaendelea kuwa mchezaji bora. Lakini sasa mwisho wa siku mimi naona wachezaji wengi hawa wanaokuja wageni wanachokifanya wanashindwa yani wanakuwa kama wazawa, wanashindwa kucontrol ule superstar wao. Yaani kwa maana ya kwamba ndio maana unaona na hii ina affect kwa sababu mpira wetu wa Afrika bado hauna watu. Yaani watu wa kufanya mpira ukakua hawapo. Unaona mchezaji mmoja ana watu zaidi ya 100. Yaani ana watu 100, yaani kuachana sio benchi la ufundi, timu, kila kitu, ana watu zaidi ya 100. Wale watu wanamfanya yeye aendelee kuwa pale juu. Kwa sababu unakuta mchezaji muda wa kulala anapangiwa, muda wa kula anapangiwa, muda wa kufanya mazoezi anapangiwa, muda wa kutembea anapangiwa, muda sio wa kunywa maji anapangiwa, muda wa kunywa juisi anapangiwa, ana daktari wa kumpima pressure, moyo, kila kitu, maini, filigisi, kila kitu. Sasa mtu hela zake yeye anataka analipwa milioni 20, 30, 40 azile yeye mwenyewe. Sasa unakuta tayari kumaintain kiwango chako utashindwa kwa sababu huna daktari professional yote. Lazima uwe na daktari wako, uwe na mwanasheria wako, uwe na tabibu wako, uwe na nesi wako, uwe na sekretari wako, uwe na mtu wako wa chakula, uwe na mtu wako wa kukwambia ulale, uwe na mtu wako wa kukuamsha, uwe na mtu wako wa mazoezi, uwe na mwalimu wako wa ziada wa mazoezi. Huo ndio professional player. Lakini hawa tunawaita professional kwa sababu wanatoka nje, lakini mwisho wa siku ni uongo mtupu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kumaintain kile kiwango chake hawezi, kwa sababu yuko mwenyewe, yeye akipata hela aende kidimbwi, biashara imekata.
Sasa leo Yanga ndo anacheza na Mashujaa. Kweli Yanga anaweza akatoboa kwa kikosi hiki alichonacho hivi sasa?
Ina depend, ndio maana nakwambia tukiheshimu mpira wa miguu hata Mashujaa anaweza kafanya kitu, kwa sababu Mashujaa naye aliko sio sehemu salama. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kuja kucheza kawaida, yani akacheza ule mpira kawaida wa ndondo, haiwezekani. Lazima ana mipango na mikakati. Kwa hiyo Yanga asipojishikilia, akiendelea, yani wachezaji wakiendelea kufanya hicho wanachokifanya wao, wa kuona kwamba mpira ligi ni marathon. Unajua hata hiyo marathon unaosema ligi ni marathon, inabidi uchukue mapema pointi zako uendelee kurelax. Sasa utasema ligi ni marathon, utakuja kushtuka kule mbele unakokwenda kushtukia, unajikuta we ni sare kipigo, sare kipigo, kushinda mwisho wa siku ule ubingwa ambao ulikuwa unauota unaupoteza. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kukifanya, wachezaji wa Young African wabadilike. Wabadilike kwa misingi gani? Waelewe ni kitu gani ambacho kimewafanya wawe Yanga, waiheshimu jezi ya Yanga, waheshimu logo ya Yanga. Mwisho wa siku waonyeshe ule professional play. Tunaposema professional, yani mimi hata sielewi. Sasa hivi ukikaa ukizibalance zile wanasema huyu ni professional, huyu ni local, huwezi kupata muiano kwa sababu unakuta local anafanya vitu kubwa kuliko professional.
Kwa hiyo kwa maana yako ni kwamba matokeo yaliyoko hivi sasa kwenye mechi mbili na kiwango anachoonyesha Yanga, kuna wasiwasi ya ubingwa kupotea.
Yes, si ligi, hii ni ligi, kuna kufungwa, kusare na kushinda. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Na sasa hivi ukiangalia za mpinzani wako umemwacha pointi ngapi? Sasa mtu umemwacha pointi 2, kuna watu wameachwa pointi 20 huko. Hao ndio unaosema huyu kuja kuchukua kweli kwa pointi 2 she. Pointi 2 mtu anakupiga tu, yani anakupiga tu. Kwa mfano sasa hivi una mechi ngumu, tuna mechi mzunguko wa pili, tuna mechi ngumu, tuna mechi na Azam, tuna mechi na Simba, tuna mechi na Kagera, tuna mechi na Mtibwa. Unaona tuna mechi hivi hizi ambazo ni ngumu ngumu, unazikuta ni ngumu. Sasa hivi ukienda Coast kule huwezi kumkuta vile vile ni yule ambaye ulimpiga, itakuwa ngumu pia kwa sababu naye tayari kaza. Kwa hiyo huu mzunguko walitakiwa Yanga kwa asilimia kubwa, hata ile kufungwa kule Mbeya na EF ni kosa kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku tayari umepoteza mwelekeo. Yaani ukipoteza pointi 3 umepoteza mwelekeo. Ndio maana unaona sasa hivi hata ukienda Ulaya kinachomtesa Arsenal sasa hivi ni kupoteza mwelekeo wa kufungwa mechi 3.
Basi kakani, tusimalize uhondo kwa sababu game ni majira ya saa 1. Baada ya game tutakuwa na mengi ya kuzungumza.
Da, ndio hivyo nasema karibu.
Asante.
Haya bwana.